Ikiwemo ni kundi la watu wa itifaki ambalo wakati ulipofika hapo nyuma hapo nje walikupokea na wakafanya gwaride zuri la kukaribisha. Lakini mheshimiwa mbunge, vijana hawa manake ni wachanga na wana morali na hali kubwa ya kufanya kazi kwa kila maelekezo ambayo tunawapa. Lakini kiongozi wangu, vijana hawa miongoni mwa changamoto kubwa ambayo hata wewe mwenyewe manake utakuwa shahidi kwenye hili, manake wana shida ya sare.
Tunaunda vikundi mbalimbali, Green Guard, hamasa, lakini mwisho wake nini? Lazima semina ile ije iwaelezee majukumu yao na wajibu wao katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi. Ndugu zangu wa Umoja wa Vijana, Umoja wa Vijana ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Kuundwa kwake inayo malengo na madhumuni ya kuundwa kwake. Hata ukisoma kanuni yenu ya Umoja wa Vijana inaelezea Umoja wa Vijana ni tanuri na chemichemi ya kuoka viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapa tukubali, tujue tuko kwenye tanuri la kuokwa ili tuwe viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii hapa tunayo mifano ambayo ni tosha ya watu waliopitia kwenye tanuri hilo la Chama cha Mapinduzi. Kwanza mimi mnayoniona hapa nilikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kama nyinyi. Nikaokwa ndani ya jumuiya ya Umoja wa Vijana. Matokeo yake sasa nimekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.